Ladies and gentlemen, do you think UHURU KENYATTA yale maneno anaongea ni uongo ama ni ukweli? Kila mtu aliona akigonga vichwa vya habari akisema kwamba Gen Zs ama youths wasikae comfort zone, waende wapigania haki yao. What do you mean by that in politics? UHURU MUIGAI KENYATTA is not happy with Adani. The moment is not happy with Adani, shisha hizo vitu zote za William Ruto yenye aliingiza, akaamua kukaa chini na amesema kitu rahisi ya kufukuza Ruto aende nyumbani ni kujifanya akuwe karibu na yeye mpaka peana watu wake, kwa sababu wale wamepeana, wale UHURU KENYATTA amepeana, wale ni ex, ma exes. Mutahi Kagwe amesha kuwa CS, tumeona legacy yake, yeye ameenda. William Kabogo amewahi kuwa governor wa Kiambu. Hata wahi electiwa tena kuwa governor. I'm very sure William Kabogo will not be elected again. Lee Kinyanjui alikuwa governor wa Nakuru. Watu wa Nakuru saa hii hawana haja na yeye. So Uhuru akawakalisha hao chini, wakaambia muende kwa hiyo serikali ya Ruto, tujifanye hata sisi tuko hapo ndani. The moment mume sworn in, mimi nitatoa makucha zangu. So UHURU KENYATTA ameshatoa makucha zake kwa William Ruto. Hizo maneno don't take them as granted. Is a former president of a republic. So the moment akiongea kuna kitu amemean. Watu wengi wanaweza sema kwamba anaongea hivyo kufurahisha wengine. It is not like that. Uhuru amefanya kazi 10 years. Hajawahi gusa any asset of Kenya. Ruto amegusa almost all assets of Kenya. KICC is asset of Kenya. Ikaguswa. Airport, international airport ikaguswa. Kenya Power ikaguswa. Those are three main assets of Kenya. The moment anagusa hizo assets na zilikuwa kitambo, UHURU MUIGAI KENYATTA haoni vizuri, na UHURU KENYATTA hawezi attack William Ruto direct, lazima atumie tactics of politics to attack William Samoei Ruto. So that is one of the tactics he is now using to attack William Ruto indirect. Remember, some days back or some months back, after Raila amejiunga na Ruto, Raila amewahi simama kwa public na akasema kwamba mwenye alituma yeye ili aende alete amani Kenya ni UHURU KENYATTA. Today I'm agreeing that thing is true. UHURU KENYATTA and Raila Amolo Odinga are still working nyuma ya tent, but their main aim is to chase William Ruto away in 2027. I'm very sure Raila akikosa kupata hii kiti ya AU, Ruto atakuwa kwa hot soup. According the way I know Raila, akikosa hiyo kiti, Ruto atakuwa mahali pabaya. Then UHURU KENYATTA hawezi akasimama Mount Kenya aongee kama anafanya kazi na William Ruto. That is X. Yeye mwenyewe anaelewa siasa. Akakaa chini na wataalam. Wataalam wakaambia yeye, for you to survive or to put Mount Kenya in your pocket or in your basket, you should not support William Ruto. So Uhuru akaona lazima chimbe Ruto ili arudi kwa wananchi wake. Hiyo ndio plan za Uhuru. That is why even Justin Muturi hawezi akasimama Mount Kenya aongee kama ana support William Samoei Ruto. Akaamua kuinject hiyo serikali na bado wako ndani. Remember, even William Samoei Ruto aliinject serikali ya Kibaki akiwa ndani.
Baadaye akafaulu akiwa na Uhuru KENYATTA. So UHURU KENYATTA and RAILA Amolo Odinga, I conclude that they don't want William RUTO. They are cheating him. Because even those people, those ODM men,